Tofauti na sisi leo tunaoitwa wanazuoni na viongozi wa kidini, anaanza kujisifu kabla hajasifiwa, anaanza kujitapa kabla watu hawajamwambia wewe umefanikiwa katika hili na umekosea katika hili. Na huo ni upande mmoja. Upande wa pili, ukitaka kujua kamkosoe, uone kitakachotokea. Anakuhesabu kuwa adui. Kila anayemkosoa na kumrekebisha na kumshauri anamuona adui. Tumekuwa na mashehe wamekuwa kama wanasiasa. Maana mwanasiasa sifa ndo mtaji wake na lawama ndo kufilisika. Hataki kulaumiwa, anataka kusifiwa. Hata akikosea yeye anataka asifiwe tu, na anayemlaumu ni adui yake na anayemsifu ni rafiki yake. Wala siasa yenyewe haifundishi hivyo, ni tabia tu za baadhi ya wanasiasa na ndio zimetawala zaidi katika ulimwengu. Lakini ukisoma siasa wala haifundishi hivyo. Siasa inataka ukubali kujikosoa na kukosolewa, lakini wengi hawaliwezi hilo. Sasa Mtume sallam alikuwa na tabia, hapendi kujisifu.